Taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inadai kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi Mkuu wa Wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Bwana Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei mwaka 2021. Sasa wakati hii taarifa inaendelea kusoma uteuzi mwingine, comments nyingi katika peji hii ya Ikulu hapa inaonekana kufurahishwa na hiki ambacho kimetokea. Kwa mfano, na huyu anasema Sabaya ngoja nikanywe mtori. Mwingine anasema kwa ile dharau aliyomuonesha mkuu wa mkoa asingekuacha salama Bwana Sabaya. Karibu Uswahilini tukufundishe kubeti. Mwingine anasema nice work my president. Mnasikia au sauti iongezwe, anasema mwingine. Kuna huyu pia anasema mama umejua kunifurahisha, karma is real. Shikamo mama, hapo kwa huyo wa Hai na kusalimia tena shikamo mama. Mungu amejibu maombi. Mwingine anasema Tanzania ya amani, ila mimi huyo Sabaya sikuwahi kumuelewa kabisa. Wengine wanacheka na vitu kama hivyo. Sasa hata hivyo, katika taarifa hii hawajaeleza ni tuhuma gani hizo ambazo zinamkabili, tuhuma mbalimbali. Kwa hiyo inaendelea kwa kusema Bwana Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei 2021. Taarifa inaendelea kwa kusema wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Nsubili Akomeligwe Kajela Joshua kuwa karani wa baraza la mawaziri. Bwana Joshua alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ayubu Musa Makoe kuwa naibu karani wa baraza la mawaziri. Bwana Makoe alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Stergomena Tax kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uongozi, Uongozi Institute. Dr. Tax ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Laurean Ndumbaro kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi ya uongozi. Dr. Ndumbaro ni katibu mkuu ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Utawala Bora. Sambamba na uteuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya taasisi ya uongozi ambao ni Balozi Rita Swan, Profesa Penina Mlama, Bilina Soiri, Bwana David Walker, Bi Susan Mlawi, Dr. Hamisi Mwinyimvua na Profesa Samuel Wangwe. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 13 Mei 2021. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Ishmael Andulile Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Uteuzi wa Bwana Kusekwa umeanza tarehe 10 Mei mwaka 2021 na amechukua nafasi ya Dr. Rosebud V. Kurijila ambaye amemaliza muda wake.